Right now kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana wa utoaji wa kazi katika mziki wa Bongo Flava, na kidesign fulani imekuwa inafanya game ya Bongo Flava right now kwa kuna ushindani mkubwa sana. Kumekuwa kuna vita kubwa sana ambayo inaendelea hivi sasa, kama vita ya King Kiba pamoja na Diamond Platnumz, kama vita imerudi upya kabisa katika utoaji wa kazi, kwa sababu tumeona kuna mabishano mengi sana kwenye page zao za mitandao mbalimbali ya kijamii kama Insta story, page za Twitter, kama kule Thread, yani kumekuwa kuna ubishani mkubwa sana, wao wenyewe wakawa wanajibizana hivi kama vijembe fulani hivi wanatumiana. Sasa kwa mchongo huo inaonekana sasa hivi kuna kazi nyingi za mziki ambazo zinatoka na wasanii wengi kama wamepania kutoa kazi, haswa kwa King Kiba mwenyewe pamoja na Diamond, kwa sababu King Kiba jana tumetoka kusanua kwamba alisema amepokea email kutoka Spotify kwamba ngoma lake lipo tayari, kwa muda wote anaweza kaachia ngoma, na tunafahamu ana nyimbo ya Sumu ambayo amemshirikisha mtoto Mbadi Mario. Sasa Diamond naye kwa upande wake kazi zinaendelea hivyo hivyo, anaendelea kusumbua kule trending, anazidi kwa sababu alisema this July atashika trending kwenye platform zote, na tunaona kwa sababu ngoma zake zinakuwa zimeingia trend, na ngoma yote ambayo yeye amekuwa ameshirikishwa ndani basi lazima ishike trending. Sasa jana Mwijaku bana kupitia kipindi cha The Spark cha pale Clouds TV aliulizwa na mtangazaji Miss Lolo kwamba anamshauri nini Harmonize kuhusiana na huu mchongo unaoendelea hivi sasa, ama hii vita inaendelea hivi sasa baina ya Diamond pamoja na Alikiba. Na haya ndio majibu ya Mwijaku kutokana na hilo swali.
Hiki ambacho kinaendelea kati ya Kiba na Diamond, wewe unamshauri Harmonize afanye nini?
Akipindi upepo huu auache. Upepo huu auache, upepo huu mzito, huu upepo huu mzito. Huu upepo wanasema upepo wa kisulisuli. Unakumbuka kipindi tunasema upepo wa kisulisuli? Huu ni upepo wa kisulisuli. Ukiingiza mguu hapo unaharibu. Umeona?
Kwa muktadha huo basi Mwijaku inaonekana kabisa hataki kwamba Makonde aingilie ili swala, yani Makonde ajiweke pembeni. Sasa hivi ni vita ya watu wawili, ya King Kiba pamoja na Diamond Platnumz Simba, yani kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana. Sasa Mwijaku ameamua kumwambia tu Harmonize bana, you supposed to kuwa huko nje pembeni kabisa, usijihusishe kabisa na hii mitikasi, weka kimya, fanya mambo yako. Kwa hiyo huu mchongo umekaa vipi? Wewe unauonaje? Ni issue poa kwa Mwijaku msanii wa Harmonize aje asiingilie lolote, afanye mitikasi yake tu, awaache hivi sasa Diamond na King Kiba waendelee kushindana. Wewe una drop comment yako hapo chini, then tutapita nao. Naitwa Kudro Kaiser. Until next time, bye bye.